Mwanadada Vanessa Mdee ambaye ni bonge moja la star hapa kwetu TZ na ambaye amekuwepo kwenye game ya music kwa muda mrefu sana. Tunafahamu miezi kadhaa iliyopita alizamia nchini Marekani baada ya kuzama kwenye penzi la mtu mzima Rotimi ambaye ni moja kati ya wasanii wakubwa sana kipande hiko cha Marekani, lakini tofauti na kuigiza pia baji Rotimi. Na Rotimi kama Rotimi ni hafu Nigerian hafu Marekani, naishi nchini Marekani. Na baada ya Vanessa Mdee kuzama penzini mwa Rotimi, stories zimekuwepo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikihusu hii couple, baadhi wakisema wataachana tu, pia Rotimi kusema kwamba hata iwe vipi hawawezi kuachana na watu wapunguze kujaji na kunong'ona sana, kwa sababu mwisho wa siku Rotimi na Vima Pesa hawana hata mpango wa kuachana, kitu ambayo pia imezidi kuwafanya watu wazungumze vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakisema Rotimi anampoteza Vanessa Mdee kwa sababu Vanessa Mdee ameacha kabisa mziki kwa hivi sasa na ameamua kuishi na Rotimi rasmi, huku ikisemekana ana kitumbo na anatarajia kupata mtoto na mchumba wake ama mpenzi wake huyo Rotimi. Stories zimekuwa zikisemwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa mara nyingine tena Rotimi na Vanessa Mdee wametengeneza headline nyingine kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya star huyo wa mziki nchini kwetu hapa TZ Vanessa Mdee kushare furaha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kulipata coat ama jaketi alilovaa mwanamuziki Janet Jackson kutoka kipande cha Marekani kwenye ziara yake ya mziki wa Lime World Tour ya mwaka 1990. Kwa mujibu wa Vima Pesa ama Vimane, yeye na mpenzi wake Rotimi, koti hilo linatarajiwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 2 ambazo ni sawa na bilioni 4.6 za KTZ baada ya miaka 10. Imagine hii kitu ni real na ambayo imeshewa na Vanessa Mdee mwenyewe kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi wanajiuliza Vanessa Mdee anatoa wapi mkwanja mrefu namna hiyo wa kununua pesa la mabilioni ya pesa, huku wengi wakisema Rotimi yupo vizuri kifedha, ndio maana pia Vanessa Mdee ameona hana sababu ya kuendelea kufanya mziki na ameendelea kula bata. Of course kwa sasa Vanessa Mdee amekuwa akionekana maeneo mbalimbali ya kujidai akiwa na Rotimi na wakiendelea kula good time kama kawaida kama dawa. Na ni juzi kati tu Rotimi aliweza kulamba deal moja la nguvu sana la kutangaza moja kati ya suti za malegend wa fasheni kipande cha Marekani, na Vanessa Mdee mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kumpongeza na kumsifu Rotimi kwa hicho ambacho amekifanya, huku pia Vanessa Mdee akilamba dili la kutangaza sabuni ya Dofi hapa kwetu TZ. Lakini wengi wanatamani sana Vanessa Mdee arudi kwenye game ya music kwa sababu bado wanahitaji mziki wa Vanessa Mdee na ana mashabiki wengi sana, na of course ndo msanii pekee ambaye alikuwa akitajwa kutupresent vizuri sana TZ when it comes to music. Kupotea kwake kwenye game kumewadisappoint mashabiki wengi sana ambao wanatamani arudi kwenye game. Na kibaya zaidi, Vanessa Mdee aliweka wazi kwamba kwa hivi sasa anataka kupumzika na hatofanya mziki tena for the meantime, kwa sababu yeye pia anataka kuenjoy maisha yake binafsi tofauti na mziki kwa muda mfupi hivi. Wengi amewacha woi bintabani kwa sababu walikuwa hawaamini Vanessa Mdee siku moja angekuja kukwiti kufanya mziki kwa sababu tu anaupenda sana mziki, so kuacha kwake kufanya wengi waliamini ingekuwa ngumu sana. Kitendo cha yeye kuamua kukaa kimya kwa muda huu wote kimezidi kuwafanya watu waamini kweli Rotimi amempoteza kinoma sana bibi Vanessa Mdee ambaye wengi walimwamini na kumkubali sana when it comes music. Of course pia tumeona mrembo Tanasha Donna Oketch kutoka Kenya 254 juzi kwenye media tour ya wimbo wake wa Sawa aliweka wazi kwamba anampenda sana Vanessa Mdee na anapenda mziki wake na anatamani sana kumuona Vanessa Mdee akirejea kwenye game na kuendelea na mziki kwa sababu amekuwa ni moja kati ya wadada ambao wamemuinspire sana kwenye kufanya mziki na issue kama hizo. Vitu vingi sana vinaendelea kusemwa na watu kuhusiana na hiki kitu cha Vanessa Mdee na Rotimi, lakini baadhi wanasema Vanessa ameamua kupumzika kwa sababu ana ujauzito na inshallah atakapojifungua salama ataendelea kufanya mziki kama kawaida kama dawa. Vingi vinasemwa na watu kuhusiana na hii issue, hivyo ni vichache tu kati ya vingi. Mimi Napenda kukusihi wewe mtizamaji, endelea subscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kujipatia update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia utakuwa umetisha sana tu. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.